Makosa 10 ambayo wanawake huwa wanafanya baada ya kugundua kuna usaliti. Moja kwa moja, kosa la kwanza ambalo wanawake hufanya ni kuanzisha vita na yule mwanamke wa nje. Yaani asilimia kubwa ya wanawake akishagundua kwamba kuna usaliti kwenye ndoa yake, anaanzisha vita na yule mwanamke wa kule nje, ambapo hili ni kosa. Usahihi ni kwamba si kuanzisha vita, lakini kama ni kuzungumza ni uzungumze, kama ni kukabiliana ni ukabiliane na huyu mwenye yuko ndani, yaani namaanisha mumeo, kwa sababu upate kujua labda pengine makosa ama pengine ni kipi kimepelekea mpaka yeye akatoka kule nje. Kwa hiyo kosa namba 1 ndio hilo hapo, kuanzisha vita na yule mtu wa nje. Kosa namba 2, sasa unakuwa yani unachunguza kupita kiasi. Wanawake wengi akishagundua kuna usaliti, anageuka sasa, anakuwa yeye ni kachero, anakuwa FBI. Yaani anakuwa anamchunguza mwanamume, anachunguza simu, anachunguza watu wanaompigia ni akina nani, jumbe. Yaani unakuta mtu sasa amekosa kazi nyingine, sasa ni kumchunguza huyu yuko wapi. Amekwambia leo nitachelewa kazini. Je, ameenda kazini kweli? Na anachelewa. Je, anachelewa kazini kweli? Sasa mwanamke anageuka anakuwa wa kumchunguza, yani anakuwa ni kama afisa fulani hivi wa usalama. Anakuwa ni kana kwamba ameunda sasa kikosi maalum cha kumchunguza huyu mwanamume. Vile vile kosa namba 3 ni kufanya maamuzi kwa hasira. Yaani wanawake wengi unakuta akishagundua hilo anakuwa sasa mtu anafanya maamuzi. Wengine wanaenda to the extent anasema mimi hapa yalipofikia ni basi. Basi, yani anachukua uamuzi wa haraka pasi na kuwaza na kufikiria na kukaa apike na kupakua. Unajua ukishajua jambo ni ujue chanzo ama tatizo, chanzo cha hili tatizo ni nini. Lakini wanawake wengi huchukua uamuzi wa haraka. Wengine anaamua kwenda zake, alafu baadaye anakuja anajuta sasa. Kosa lingine ni kujilaumu mwenyewe. Baadhi ya wanawake akishagundua kuna usaliti sasa anaanza kujilaumu yeye mwenyewe, analaumu nafsi yake. Mtu anaanza kusema labda huyu amefanya hivi kwa sababu pengine mimi si mzuri. Mimi labda pengine sina shape nzuri. Labda pengine mimi simpikii vizuri. Hapana. Unajilaumu nini? Wewe kosa lako ni umefanya nini mpaka unajilaumu wewe mtoto wa kike? Hapana, sio kujilaumu. Wewe huna kosa. Labda kuna sababu ambazo zimempelekea, lakini wewe si wa kujihukumu wala wewe si wa kujilaumu kwa namna yoyote ile. Kosa lingine ambalo wanawake hufanya ni kuficha maumivu. Yaani unakuwa unaumia kabisa, roho inaumia. Hakuna mwanamke ambaye katika huu ulimwengu, amini usiamini, hakuna mwanamke ambaye atagundua ama hata kiumbe yeyote atagundua usaliti ndani ya ndoa yake ama kwenye penzi lake alafu asiumie. Hapana, huo ni uongo. Ukweli na uhalisia ni kwamba lazima utaumia, lakini wapo ambao atajificha, ataficha maumivu yake. Utasikia mimi niko strong, sisi ndo wale team strong, lakini ndani anaumia. Niko sawa tu mimi, hata sina shida, ye na aendelee tu chenye atafanya, lakini mimi niko hapa hapa. Hapa panaitwa hapaondoki mtu mimi. Mimi hata niko sawa, sina shida yoyote. Unajitia yani uko sawa lakini inside you, ndani yako unaumia, unateketea, unakatika katika. Kosa lingine ni kuwahusisha watu wengi. Yaani unakuta wewe ukishagundua kuna usaliti, baadhi ya wanawake sasa mtu anaanza, anaenda anamsimulia rafiki yake, anaenda kwa wazazi wake, anaenda kwa ndugu, hata marafiki wa yule mume. Alafu acha nikwambie kitu, kama kuna mtu wa kwanza ambaye huwa anajua mumeo anakusaliti, basi ni wale marafiki zake. Usijitie eti kwamba eti hawajui, huwa wanajua marafiki zake. Lakini baadhi ya wanawake sasa sijui ni kutoelewa, eti anawafuata wale marafiki sasa wa yule mumewe, eti anaenda waambia, jamani shemeji, basi unajua hivi mume wangu mimi anafanya hivi hivi. Unamwambia nani? Unamfundisha mtu kazi ili hali yeye tayari anajua kinachoendelea. Wewe tu ndo ulikuwa gizani, yeye anajua kila kitu.
Hata wakati mwingine labda yeye ndo husolve kesi za hao wawili wanapokosana. Upo. Kwa hiyo kosa ambalo wanawake wengi hufanya ni kuhusisha watu wengi. Vile vile kusamehe kwa haraka. Wanawake wengi wanafanya hili kosa. Ukishagundua basi unakuwa unamsamehe yule mume haraka. Haimaanishi nikisema kumsamehe haraka haimaanishi eti usimsamehe, hapana. Lakini kabla umsamehe, jua kwanza ni kitu gani, kuwa na mazungumzo ya kina na yeye, uweze kujua shina la hili jambo ni nini. Kuwa pale na mikakati mipya ya kwamba je, iwapo hili kosa litajirudia tutafanya nini ama nifanye nini. Lakini wewe hujafanya mazungumzo, hujajadiliana naye, hakuna mikakati ambayo umefanya, yani umekuwa tu wacha tu yameisha, samehe tu yameisha. Vile vile kulipiza kisasi. Wengine huenda to the extent ya kulipiza kisasi. Wanawake wengi akishagundua kuna usaliti anaona ni kurevenge, ambapo hapana, hilo ni kosa. Una revenge vipi? Unaanzaje kulipa kisasi? Hapana. Ni wengine kubaki ndani. Yaani uko kwenye ndoa, umegundua kwamba mumeo ana usaliti ama anakusaliti. Wengine hufanya makosa ya kuamua kubaki ndani ya ndoa, na hapa nataka nieleweke. Kubaki ndani ya ndoa akihofia kwamba je, nikienda familia yangu watanisemaje? Majirani watasemaje? Ulimwengu utasemaje? Jamii itanionaje? Alafu jamani, mimi nina watoto, hawa watoto nitaenda nao wapi? Unatakikana likitokea jambo kama hilo, kaa chini wewe mwenyewe, fikiria, pakua, pika na kupakua. Alafu ule uamuzi utakaokuja nao usichukue uamuzi wa haraka. Na hili jambo la kupika na kupakua na kuwaza lisichukue siku mbili siku tatu. Jipatie muda, kama ni kidonda kipone. Wakati unachukua uamuzi, unachukua uamuzi ambao hutakuja kujutia maishani mwako. Yani kama utaamua kubaki, baki. Kama utaamua kuondoka, ondoka. Ila huo uamuzi utakaochukua usije ukajutia baadaye. La kushangaza, kosa la mwisho kabisa, wengine hukimbilia na kuingia kwenye ushirikina. Kuingia kwenye ushirikina, sasa unatafuta mizizi ya kuweza labda pengine kumshika, kumkamata asiende nje, ama yani ili mradi tu unaingia kwenye ushirikina. Hayo ni baadhi tu ya makosa ambayo wanawake wengi huwa wanafanya wakishagundua kuna usaliti. Nikuulize wewe sasa mwanamke, mama mtoto wa kike, kati ya haya niliyoyaorodhesha, wewe ulifanya kosa lipi?